Hi guys, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel, it's Girl Witness. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, karibu sana. Usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. By the way, nataka kushare experience yangu ya interviews huku Ulaya, iwe ni interview ya kusoma labda short course au interview ya kufanya kazi. Nimegundua sijafanya interview nyingi sana. Yes, nimefanya chache, but hata kama nimekosa, I think wako na system nzuri ya kufanya interview. Kwa mfano kama Tanzania, swala la interview ni matter of life and death. Kwa nini nasema matter of life and death? Yaani kwanza unaweza kukuta jopo la interviewers kama watano, which sio mbaya, halafu wameweka sura ngumu, hawatabasamu, wanakuuliza maswali magumu, umeona? Yaani unakuta unaweza ukaenda kwenye interview badala ya kuuliza labda unaweza kutumia skills gani, utaulizwa masomo, unaweza ukaulizwa masomo. But guys, mnajua interview za Bongo, interview za Bongo is matter of life and death. Unatakiwa uwe so serious, hubebi hata chupa ya maji. Yaani ukinywa hata maji ukisikia kiu, hata ukiomba maji ya kunywa unaonekana wewe ulikuja kwenye interview hauko serious. Yaani ni kama mzigo mzito ukisikia unaenda kwenye interview ya kibongo. Lakini nimegundua tofauti ya interview za huku. Namba moja, kwanza unaandikiwa email, labda umeomba kazi, wanakuletea majibu sasa. Unaandikiwa email. Ukishaandikiwa email unaambiwa labda "Dear Witness, tunakutaka uje kwenye interview ya kazi ulioomba fulani fulani, labda tuseme Jumatano labda tuseme ya tarehe 20 mwezi wa pili, lakini kama utakuwa hauna muda unaweza ukatuambia tuka arrange." Yani huku kama hakuna, yani huna muda kwenye interview, unaweza uka communicate ukaambia, "Sorry, hiyo tarehe nitakuwa busy, naomba tufanye tarehe fulani, labda nipangeni tarehe nyingine," wanakupa tarehe nyingine au yani it's just nice. Umeona, mimi nilishangaa. Umeona, akaniambia, "Hey Witness, can you come to the interview next week? But if it doesn't fit your schedule, please let us know, we can arrange another date or we can choose another date." I was like, "Wow, that's so good." Imagine, unajua kwenye interview za Kitanzania unaweza ukawa labda uliomba kazi, halafu interview ni Dar, inafanyika Dar tuseme, halafu tuseme wewe umesafiri umeenda huko nani Masasi au umeenda huko nani Tandahimba huko Mtwara huko kusini kusini huko, umeona, na unakuta labda unaambiwa interview labda ni kesho kutwa. Kwa hiyo mtu anatakiwa kusafiri kwa pressure, kwa haraka haraka, aache kila kitu, au kuna wengine kabisa wanakata hadi ndege, tiketi ya ndege ya dharura, umeona, maana huwezi kuahirisha interview ya Bongo. Ukisema huwezi, sitakuwepo, ndio imekufa hiyo. Yaani kama una mambo mengine au unaumwa au una dharura yoyote, una changamoto yoyote hata ya kiuchumi, huwezi kusafiri kibongobongo, ukisema siwezi kuattend hiyo interview, ndio imekwisha, umekuwa disqualified. Hata kama ulikuwa una sifa za kufanya kazi pale, lakini unakuwa disqualified automatic. Huku nimependa kwamba you can talk to HR kwamba this time doesn't fit me well, hii siku mimi kwangu sio nzuri, nitakuwa niko busy, na mka arrange. Umeona? Nyingine ambapo niliandikiwa email kwamba sijapata huku sio mara zote wanakwambia, wanakupa mrejesho kwamba hujapata, lakini hiyo pia wanaweza kukutumia kwamba "We are sorry to tell you that you haujawa selected, umeona, kwenye hii kazi, lakini tunakuencourage uendelee kuapply kazi kampuni yetu, kazi zingine." Yani they are so good. Haya, kuna nyingine pia kuna nyingine ambayo nilitumiwa kwambia, "Hey Witness, you are invited kuja kwenye interview, please itakuwa ni tarehe fulani kuanzia muda huu mpaka saa hii." Yani huambiwi tu itakuwa ni saa 3, amna, ni kuanzia saa labda tuseme saa 1 hadi saa 3. Kwa hiyo unaweza ukaenda hapo in between. Alafu akasema "We'll be providing snacks," to, kutakuwa kuna snacks, kutakuwa kuna coffee. Umeona? Kwa hiyo unaenda kwenye interview kwanza pale unakuta snacks. Hata ukikosa ulikula snacks. Umeona? Kuna interview nyingine nilienda nikaambiwa, "Do you want coffee or tea?" Umeona? Yani they make you very very comfortable. Yani hata hauhisi kama uko kwenye interview. Haya, hii interview nyingine ambayo nilienda, nimefanya tu interview ya kusoma short course. Yeah, short course hiyo ya miezi 2. Basi nikaenda nikaulizwa, "Do you know computer languages?" Kwa sababu mambo ya computer. "Do you know computer languages?" Nashangaa, computer languages sizijui. Okay, akaniuliza maswali mengi nilikuwa siyajui. But akaniambia, "Are you willing to learn? Are you motivated?" Nikaambia, "Yes, I'm motivated na I'm very ready to learn."
Basi akasema kwa sababu you are very ready to learn, kuna hii hapa YouTube channel, akanitajia YouTube channel, akanipatia video ya masaa 6, akaniambia hivi, kama utakuwa na muda ukasikiliza hii video for 6 hours, I'm very sure utaelewa, utajua vitu vingi mpaka unaanza hiyo kozi sasa ulioomba utakuwa unaweza kuelewa, utakuwa unaelewa mwalimu anataka nini. I was like, this is so different. Tanzania ukienda kwenye interview na kama haujui kitu, hiyo imekula kwako. You are not qualified, umeona? Lakini huku hata kama hauko qualified, wanaangalia motivation yako, wanaangalia spirit yako, unapenda kazi, are you willing to learn, are you willing to grow, what do you have to offer? Hivyo mad, yani yes, yani mpaka huku uwe qualified, yani huku unaweza ukawa hauko qualified, lakini ukiwa na discipline ya kazi, you are willing to work, wanajua unaweza ukalearn skills, una learn experience, una learn, umeona? Lakini Bongo hata kama unaweza mtu asiwe na discipline lakini akapata kazi kwa sababu yuko qualified, umeona? Yeah, kwa hiyo huku hata kama hauko qualified, you will be qualified on the process. Hata interviewer mwenyewe anakuambia, "Hey, chukua hii hapa, kasome hichi na hiki, kasome hiki na hiki, fanya hiki na hiki mpaka uje shule utakuwa uko qualified." Huku anaangalia tu spirit yako, by the way. Halafu interview za huku hata haziko serious. Kwanza tu mnakaa hapo, unakaa wewe na interviewer anakuuliza, "Hey, what's your name?" Nilienda kwa kama nikauliza, "What's your name, Witness?" Akaniambia, "My name is Alia." Nikamwambia, "Oh, nice name." Akaniambia, "How did you find us?" Nikamwambia, "I've been recommended by my friend." "Oh, that's very good." And yeah, hivyo maswali anakuuliza, "How long have you been here? Why do you leave Denmark?" Those common questions. Sio yale maswali ya shuleni, yale mpaka ukalili vitu. Yes, so that was my experience, by the way. So thank you so much for watching. I hope you like this video. Give it a like and bye bye. See you on the next video.